Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Vipi Diamond, ile mawazo lingekuwa na nini ile ngoma nataka kulewa eh? Ilikuwa ni ngoma yako nafikiri ulisema, lakini mmeyamaliza. Ulimwomba msamaha mdogo wako mkayamaliza. Kuna ngoma yote ambayo inakuja?
Mimi nimemwomba msamaha mdogo wangu kabisa, nilimkosea tena, narudia tena anisamee. Alafu nataka niseme hivi, ile ngoma
Bwana, kwa msipige remix.
sio hiyo. Mimi wimbo na Kiba uko tayari na ushaisha. No story. Kiba namheshimu, Kiba anaheshima, anaheshimu, Diamond anaheshima, anaheshimu. Naishi na watu ambao wananiheshimu. Niko na Diamond Platnumz kwa sababu ananiheshimu na mimi namheshimu. Kazi ya mimi na Diamond Platnumz, wengi wanasubiri hicho. Yaani kila mtu anasubiri. Yaani nahisi kama collab inasubiriwa kwa hamu sana. H Baba Diamond. Yaani ndio collab inasubiriwa kwa hamu sana. Mimi nataka niseme tu tumuombe Mungu na kudra za Allah. Mambo yakiwa mazuri tutafaulu hili jambo na litakuwa poa kabisa, na nadhani kabisa tutashinda hili, na tuzidi kumwombea Diamond kwa sababu ndio tajiri mdogo, ndio bilionea mdogo, ndio kijana ambaye sasa hivi mimi sizungumzagi unafiki. Katika mtu ambaye azungumzagi unafiki ni mimi. Yaani nazungumza OG, jamani, Diamond ndio tajiri sasa hivi kwa umri wake na kijana, na yani unavyomuona na alivyo hafanani, kwa sababu wengi nilisikia ule nani sijui anasema eti oh ana kitu, sijui tajiri wa kwanza, sijui nani, sijui wa pili nani, sijui nani. Mimi nataka niambie kitu kimoja. Kuna mtu kazaliwa kwao kuna fedha. Eti ni sasa leo unamngesha Diamond na Mo. Ni sawa kweli? Mo kazaliwa fedha zipo.
Okay.
Mo kazaliwa fedha zipo. Kuwa bilionea ni kugusa sababu fedha zipo nyumbani. Sasa Diamond kazikuta wapi? Kwa nini mimi niseme Diamond ndio namba moja? Mimi kwangu Diamond ndio namba moja.
Okay.
H Baba, pengine twende ukasafishe hili ama tukanyooshe.
Sawa bana, hichi bana si
Watu
usimpangie.
wengi wamekuwa wakiwa na ile kauli ya inayosambaa.
Unataka nini bwana?
Takupiga.
Okay. Watu wengi wamekuwa na ile kauli ikisambaa kwamba H Baba alikuwa anategemea kila kitu, yani kiufupi maisha yake yote amen, tukianzia katika kodi, tukianzia katika siku yake inaishaje, siku yake inaanzaje, alikuwa anategemea kila kitu kutoka kwa Harmonize.
Kwa nani huyo? Kwa nani? Nani amtegemee yule mtu?
Kwa Harmonize.
Nani amtegemee? Kauliza wale wengine basi. Mimi sipo, mimi sipo. Kauliza wale wengine. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Sina ugomvi na mtu yoyote. Ila ukweli utasimama kuwa ukweli na uongo utasimama kuwa uongo. Jifunze kuwalipa watu fedha. Mimi siku zote mpaka nyinyi mnakumbuka mliwahi kusema H Baba unaishi wapi? Huyu alishawahi kuniuliza swali hilo.
Uliza swali.
Na huyu hata tusiongee tu hapa, anajua alikuwa ananikuta wapi. Sawa? Sasa wapi mimi sasa nilikuwa nakaa. Haya, tuongee tu mfano sasa. Alinilipia wapi? Akaseme basi nimlipia sehemu fulani. Mimi nilikuwa naishi wapi? Nani anajua? Kuna issue ambazo za mimi na wewe, yani zile sasa tukikaa sijui kitoa laki, sijui kanipa. Kuna kitu nimefanya ndio maana sasa umetoa hiyo hela.
Walikuwa wanasema hizo hela zinazotoka kwa unaenda unadai hela mafuta, gari yangu imesha mafuta.
Gari gani? Umeona jeep hiyo? Ukiwasha jeep kwenda pale. Yani utoke Magomeni ile jeep kwenda pale na kurudi ni mafuta sio chini 60,000 70,000.
Hapa paka Magomeni.
Sawa?
Tupo Mbezi Beach paka Magomeni.
Ehe. Huo mfano nakupa sasa. Ukinipa 20,000 nimeweka mafuta gani kwenye gari? Aya, tuseme sasa nimetoka Magomeni kuja Mbezi Beach, nimepanda Bolt, ni shilingi ngapi? Kwenda na kurudi. Si mnapanda kila siku. Ukinipa 20,000 nimefanya nini? Alafu yaani kuna vitu sitaki hata kuzungumza kwa sababu yani na vitu mpaka mimi nashangaa na watu wanaishije? Yaani watu wanaishije? Yaani mbona nisielewi? Yaani watu wanaishije? Mheshimu mtu, mheshimu kaka yako, mheshimu mtu ambaye kakutangulia, usimuonyeshe dharau kwa watu. Pembeni analisema vibaya. Ah, huyo H Baba sio nini na nini na nini na matusi juu yani. Mimi haikusaidii. Wewe sema pembeni, mimi naongea hapa. Mimi sikusemi pembeni. Mimi nimekupambania, nimekusaidia. Usipoheshimu hilo huwezi kufanikiwa hata siku moja. Na mafanikio ya dhuluma sio mafanikio mema.
Narudia, mafanikio ya dhuluma sio mafanikio mema. Kama muamini tuendelee kuishi. Tumuombe Mungu inshallah. Mafanikio ya dhuluma sio mafanikio. Unapopambana na watu, toa na wewe, punguza ulichokipata. Watu wanaishi na wewe kwa sababu ya heshima. Hawakitaki wewe, sio kwamba ukipata 100 mimi unipe 90, sihitaji. Ukipata 100 basi nipe hata 2. Sasa hunipi kabisa. Hapo uje useme nilikuwa nampa hela. Hela gani? Hata uone aibu yani mbele za watu useme nilikuwa nampa H Baba 20,000. Wewe uone aibu? Yaani wewe kabisa ni unakaa kabisa nilikuwa nampa hela mafuta 20,000. Uone aibu? Mimi najistukia. Nilikotoka nimekuja gari haina mafuta. Ndio maana Country Boy alivyoondoka akanyang'anywa gari. Sasa kama wewe kweli una mapenzi na watu, wewe gari unawanyang'anya la nini? Huyo mwenyewe mnesema kavishwa pete sijui, si alinyang'anywa gari naye mara ya kwanza. Sasa leo ndo nataka kutetea habari sijui kuna magari, kuna magari, kuna magari. Mimi sitaki kujua habari za magari wala kitu chochote. Mimi natakia maisha marefu, ila uongo waache, waishi kwenye original ili iweze kuwasaidia na kizazi chao kijisaidie. Msiishi ku fake fake, itawaletea matatizo baadaye. Mimi sitaki hivyo vitu. Ndio maana hata issue ya Kanti kunyang'anywa gari mimi niliumia sana. Sikupenda hicho kitu. Kanti kapambana sana kuhusu yule mtu. Kanti kapambana sana, ni mtu ambaye alitakiwa amheshimu sana. Sasa unamnyang'anya clown ya milioni 7. Ya nini? Aliyoyafanya kwako ni mangapi Country Boy? Mpe heshima yake. Hivi leo Country kwa mfano kama angebaki na ile gari, angekuwa anazungumzia nini? Si hata angejivunia bana Country nilikuwa naye na nimemwachia gari. Sasa umemnyang'anya na gari. We kila mtu unamnyang'anya gari. Sasa hayo sio maisha. Mimi nikiona mtu anasifia upuuzi huwa anacheka sana, eti mtu anashangilia. Magari ni mengi. Nini? Kuhusu nini? Magari ni mengi kuhusu nini? Mimi kuna vitu vingine siwezi kuzungumza. Ndio maana nasema hivi. Yeye akija kuzungumza kuhusu H Baba, H Baba atazungumza. Haya nakwambia mimi mpaka sasa hivi nimeongea ni 10%, bado 90 ninayo. Kuna vitu vya kuzungumza kuhusu mtu kazungumza, na ndio unazungumza. Kuna vitu unamlindia bado heshima yake. Nataka tu nimwambie mimi ni wa mwisho, ajifunze kuwalipa watu. Bas. Yaani mimi niwe wa mwisho kwenye mateso, wengine walipe. Kama mwenye akili atakuwa amenielewa mimi.
Msamaha umeumbwa. Ikitokea leo Harmonize akijirudi akiona bro nilimkosea bwana, hem tukae chini tuyaongee tuyamalize haya maswala, tuishi kama zamani, kama ulivyotaka kuishi kama zamani na Diamond Platnumz, kwako itakuwaje?
Aanzie kwa Diamond Platnumz kwanza, muombe msamaha. Aanzie kwa Simba amuombe msamaha kwanza, kwa sababu Simba ndo kasababisha sisi wote hapa tumemjua yeye kupitia Simba. Aanzie msamaha kwa Simba, kutoka kwa Simba ndo atakuja kwa H Baba.
Kwa kukupata wewe tena basi.
Kwa sababu aliyesababisha nyinyi mumjue hajamuomba msamaha. Mimi ataniomba msamaha gani? Kama aliyesababisha yeye amuombe, yani ambaye kamuweka pale hajamuomba msamaha, mimi ni nani? Mimi takataka tu kwake. Kama wanavyozungumzaga wao pembeni, si lolote yule, ndio maana mimi yule sijui nini, si ndio maana mimi yule sijui nini. Au ukisema hivyo ndugu unakosea. Kwa sababu mimi najua kila kitu kuhusu wewe na kuheshimu kama mdogo wangu. Ndio maana mengi sijazungumza kuhusiana na madhaifu yako, sijazungumza. Hapa nazungumzia kuhusu wewe ulichokifanya kuhusu habari za attitude. Lakini msamaha anzia kwa Diamond Platnumz, ukimaliza msamaha ni kitu rahisi. Mbona mimi na midevu yangu na H Baba nimemwomba msamaha Diamond Platnumz Simba na amenisamehe. Yeye anashindwa vipi kumwomba msamaha? Si alishaisha. Ushalipa fedha, mambo yameisha. Omba msamaha. Bana brother, mimi sasa hivi na uwezo wa kujitegemea na nini na nini, na kuheshimu sana, tunaheshimiana, inatosha brother, mimi nisamehe, nilikuwa hivi na hivi na hivi, basi. Maisha mengine yanaendelea. Sasa mimi siwezi kuomba msamaha. Kama hujui kuomba msamaha kwa mwanaume mwenzio, unajua kuomba msamaha kwa wanawake, ujue ni mshamba.
Shamba mapenzi.
Sio mapenzi, we ni mshamba tu, maisha yako yote ni ushamba, kila kitu chako ni ushamba. Na kwa pia wallahi wa bilahi, ukiona mwanaume hajui kuomba msamaha kwa mwanaume mwenzie kama kamkosea, anajua kuomba msamaha kwa mwanamke tu, huyo ni mshamba kabisa kabisa. Na ni mshamba kila kitu. I swear to God na hapo. Sababu mwanaume sisi tumeumbiwa, unapokosea kuomba msamaha ni kitu cha kawaida. Au mwanamke amekukosea au umemkosea, kumwomba msamaha ni kitu cha kawaida. Sasa wewe ukigombana na watu huwezi kumwambia mtu okay sorry, nimekukosea naomba unisamehe. Huwezi. Ila wanawake ndio wanapigia simu, baby nisamehe baby, unajua nilikosea pale, naomba tu nisamehe nani na zawadi yako hapa. Kwa yani unaamini kwamba yeye mtoto wa Kiislamu, mwanamke haendi kaburini kuzika.
Wanazika wanaume.
Wanazika wanaume.
Hata mchanga harushi hata kidogo, ule udongo harushi hata kidogo, koleo hatupi hata moja. Mwanaume mwenzio ambaye anakuja kukuzika wewe, unasema sitaki kusameana naye, sitaki moja mbili tatu, sitaki kumwambia neno hili. Hapana, msamaha umeumbiwa kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume. Omba msamaha kote. Kwa nini wewe kila siku msamaha wako ni kwa wanawake tu? Kwa mwanaume ambaye ushakumkosea huja kusema brother, naomba nisamee fulani fulani. Kwani mimi tu ndio wa kwanza? Q Chief yuko wapi? Si brother zangu mimi yule. Ah, niwaulize, alisha kumwomba msamaha? Duli alisha kumwomba msamaha? Sasa mimi ni nani? Diamond ashaombwa msamaha. Sasa mimi ni nani? Kwa hiyo haji kuomba msamaha kwa wanaume wenzie, atazikwa naye. Labda yule ndiye anaenda sasa ndo kumzika. Haya maisha ni mafupi, kila mtu ana safari yake. Hata mimi najua sina muda mrefu kwa sababu ya maisha ambayo sasa tunaoishi, lakini mimi naamini kabisa, mimi dini yangu ya Kiislamu anayenizika ni mwanaume. Ila kwa ndugu zetu kwa upande wa pili, watu wote mnaenda.
Pesa ambazo amezipata zinamtia ulimbukeni na kutokuheshimu ma legend wakubwa zake kama nyinyi.
Angekuwa na pesa sangelipa kwanza madeni. Kwani issue ni nini?
Ni deni gani ambao wanadaiwa H Baba ambao sisi hatuyajui?
Si mimi. Kwani H Baba akuimba attitude? Wewe unamjua H Baba attitude ni upi?
Huyu hapa ambaye tunaongea naye leo.
Kwa nini nalalamika?
Si Blaza alikuwa anatoa support hela ya nini?
Wimbo ni support. Hivi hamuelewi? Wimbo ni support gani sasa? Wimbo ni kazi tumefanya, unilipe. Jamani, wimbo ni kazi tumefanya, wimbo ni mkubwa, unilipe. Ndio kikubwa. Kuna kikubwa gani? Sijaomba kitu ambacho mimi sijafanya kazi. Nimeomba kitu ambacho nimefanya kazi. Kwa tatizo ni nini? Fedha. Sasa wewe ukionyesha nimefanya hivi, nimefanya hivi, wewe fanya tu. Na mwishoni muendelee kufanyana hivyo hivyo. Msianze kuita waandishi wa habari, mnaanza mambo ya kutukanana, tutaki. Na nishatoa taarifa sasa hivi, na naomba tena ombi kwa jeshi la polisi lisisumbuke kabisa na mahusiano ya wasanii wanaoletana polisi.
Sawa sawa.
Huo ni usumbufu. Yaani wakija pale wanawaambia huo usumbufu wenu, mrudi nyuma. Wanaenda kusumbua jeshi la polisi, afu baadaye watu wanarudiana, jeshi la polisi sasa linaonekana vipi? Heshimuni jeshi la polisi.
Sawa sawa.
Wapo pale kwa kupokea malalamiko yenu. Sasa leo napeleka malalamiko, kesho mmerudi, mnaenda tena mara pili, kesho yake mnarudi, mnaenda tena, kesho yake mnarudi. Sio usumbufu? Msilisumbue jeshi la polisi, tuheshimu jeshi la polisi na tuwaheshimu polisi wetu, jeshi letu kwa kazi wanaoifanya. Mimi nawapa big up sana, lakini wasanii mwache usumbufu wa kusumbua jeshi la polisi.
Shukrani sana Blaza.
Nakushukuru sana.
Pesa ambazo amezipata zinamtia ulimbukeni na kutokuheshimu ma legend wakubwa zake kama nyinyi.
Angekuwa na pesa sangelipa kwanza madeni. Kwani issue ni nini?
Ni deni gani ambao wanadaiwa H Baba ambao sisi hatuyajui?
Si mimi. Kwani H Baba akuimba attitude? Wewe unamjua H Baba attitude ni upi?
Huyu hapa ambaye tunaongea naye leo.
Kwa nini nalalamika?
Si Blaza alikuwa anatoa support hela ya nini?
Wimbo ni support. Hivi hamuelewi? Wimbo ni support gani sasa? Wimbo ni kazi tumefanya, unilipe. Jamani, wimbo ni kazi tumefanya, wimbo ni mkubwa, unilipe. Ndio kikubwa. Kuna kikubwa gani? Sijaomba kitu ambacho mimi sijafanya kazi. Nimeomba kitu ambacho nimefanya kazi. Kwa tatizo ni nini? Fedha. Sasa wewe ukionyesha nimefanya hivi, nimefanya hivi, wewe fanya tu. Na mwishoni muendelee kufanyana hivyo hivyo. Msianze kuita waandishi wa habari, mnaanza mambo ya kutukanana, tutaki. Na nishatoa taarifa sasa hivi, na naomba tena ombi kwa jeshi la polisi lisisumbuke kabisa na mahusiano ya wasanii wanaoletana polisi.
Sawa sawa.
Huo ni usumbufu. Yaani wakija pale wanawaambia huo usumbufu wenu, mrudi nyuma. Wanaenda kusumbua jeshi la polisi, afu baadaye watu wanarudiana, jeshi la polisi sasa linaonekana vipi? Heshimuni jeshi la polisi.
Sawa sawa.
Wapo pale kwa kupokea malalamiko yenu. Sasa leo napeleka malalamiko, kesho mmerudi, mnaenda tena mara pili, kesho yake mnarudi, mnaenda tena, kesho yake mnarudi. Sio usumbufu? Msilisumbue jeshi la polisi, tuheshimu jeshi la polisi na tuwaheshimu polisi wetu, jeshi letu kwa kazi wanaoifanya. Mimi nawapa big up sana, lakini wasanii mwache usumbufu wa kusumbua jeshi la polisi.
Shukrani sana Blaza.